Unatamani kwenda Marekani? Sawa, sikatai. Nia na madhumuni yako yanaweza akawa mazuri. Unataka kwenda Marekani kwa ajili ya kufanya kazi, kwa sababu maisha yao kule ni mazuri. Yeah, that's right. Lakini je, ulishawahi kukaa ukawaza kuwa utakabiliana vipi na masuala ya ubaguzi wa rangi? Je, ulishawahi kukaa ukaanza kuitizama rangi yako ukasema kwamba hapa Tanzania sina anayenibagua, naishi na kila mtu vizuri? Ulishawahi kukaa ukafikiria kwamba nikienda kule nikiwa nabaguliwa nitakuwa nakabiliana nayo vipi hiyo situation? Kabla ya kuchukua maamuzi ya kwenda popote pale, nchi yoyote, kwanza fanya survey ya kutosha, itafiti hiyo nchi husika, matatizo yake ni yapi, na je, matatizo yake hayo nitakuwa na uwezo wa kukabiliana nayo? Mfano, kati ya jambo zito sana ni kama ile jambo la ubaguzi wa rangi, na mbaya zaidi wanaofanya ubaguzi wa rangi wakubwa ni maaskari wa nchi hiyo, ambapo huku askari wako huku kakukamata, labda kakukamata kesi ya barabarani, hawezi akakutolea bastola, lakini kwa huko ana uwezo wa kufanya hivyo. Sijaja hapa kwa ajili ya kukumotivate, nipo hapa kwa ajili ya movie ya American Skin. Ilitoka mnamo mwaka 2019. Movie hiyo ilishutiwa, it's just like a documentary. The way utakavyoitizama jinsi ilivyokaa ni kama documentary. Na hicho nilichokaa nikakwambia ujitafakari kwanza hapo mwanzoni ndicho kinahusiana na hii movie. Hii movie inaanza na mshikaji anayeitwa Lincoln, ndio steering wa mchezo, lakini humu anakufa. Hii ni moja kati ya movie ambayo steering anakufa. Lincoln ni mwanajeshi ambaye kama kawaida, kuna moja kati ya movie I think kama sio Ali au The Hurricane, mojawapo nilishawahi kuelezea jinsi ya wanajeshi unavyo apply kule, wanajeshi na jinsi ya payment zao zina apply endapo utakapoenda kulitumikia jeshi, hata kama ukiwa ni mwanajeshi, lakini ukirudi wanajeshi wako unakuwa huko pembeni, kwa sababu wewe tayari usharudi, ushakuwa kama raia. Ukishatoka ukishaenda kule kwenda kutumikia jeshi, ndipo unapofanikiwa na ndipo utakapolipwa na serikali. Lakini while ukiwa nyumbani huwezi kulipwa na serikali. Unatakiwa utafute kibarua chengine cha pembeni ambacho kitaweza kufanya wewe uendeleze na lifestyle yako. So Lincoln ni mwanajeshi ambaye yuko nyumbani, yuko mtaani, ambaye alikuwa anajishughulisha na shughuli zake mbili tatu. Movie hii mwanzoni inaonyesha Lincoln akibishana na mapolisi baada ya kumkamata na kumstopisha na kumwambia kwamba alikuwa anaendesha spidi. So katika mabishano alikuwa yuko na mwanaye wa kiume ambao Lincoln yeye rangi yake ni black skin, black guys, black niggers, sijui umenielewa, ambaye alikuwa na mwanaye. Alitii kila ambacho anachomwambia polisi. Mtoto wake aliweza kutoa simu, yule askari mmoja akadhania kwamba anatoa bastola au maybe kwa ajili ya kujiprotect, sijui kitu kama hivyo. We know that wewe ni polisi unatakiwa umlinde raia, lakini wewe unaenda kumuua raia. Ndicho kilichotokea hapo. Alienda akamuua mtoto wa Lincoln. Baada ya kumuua, kesi ikawa nzito sana, ikaenda mpaka mahakamani. Lincoln, Black Americans wenzake wakaja juu, kwa sababu mtoto wa Lincoln alikuwa na miaka 14 tu, kwa sababu ni bwana mdogo. So baada ya hapo wakaenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani, kabla ya kwenda mahakamani alikuja bwana mdogo ambaye nahisi alikuwa anasomea aidha kama asomei masuala ya sheria basi alikuwa anasomea masuala ya uandishi. Akaja akamwambia tumetumwa shuleni kwetu tutengeneze documentary, na moja kati ya vitu ambavyo mimi nimetamani sana kukifanya kutokana na kesi yako inayoendelea, na ningetamani watu kuanzia pale chuoni kwetu waanze waone kilichoendelea, lakini pia ukiachana na hapo, kama itaweza kukubalika basi nitaispread dunia nzima iweze kuonekana. Okay, Lincoln akamkubalia yule dogo, wakawa wanafanya some interview some nini, sijui umenielewa. Hata siku ambayo anaenda mahakamani kufata hukumu ya yule polisi aliyomuua mwanaye, kufata justice ya mwanaye, Walikuwepo wale madogo, walikuwa na shuti, wanarekodi hivi na hivi everything, kwa sababu it's just like a documentary. Kilichoenda kutokea ni kwamba polisi ni guilty. Polisi alitakiwa ahukumiwe kutokana na kosa alilofanya, lakini kutokana na polisi ni white guy hakuhukumiwa na kosa alilolifanya, na badala yake aliambiwa tu kwamba huyu alikuwa anajiprotect, that's why akafanya hicho. Kilichotokea ni nini? Black Americans wakaamua kuandamana hivi na hivi kwa sababu haiwezekani, ilitakiwa ahukumiwe, alafu hakuhukumiwa. Watu wakawa wanaripua magari, wanafanyeje, yani ilikuwa ni tafrani mtindo mmoja. Baada ya hapo polisi wakaenda kumwomba mama wa mtoto, yani tunamwongelea mwanamke wake Lincoln ambaye alizaa naye mtoto, akamwomba kwamba aongee na vyombo vya habari. Mapolisi ndo walioenda kumwomba aongee na vyombo vya habari ili hiyo zahma ya watu kuandamana itulie, nchi iwe na amani. Akawauliza, mna watoto? Wakasema ya, tunaye. Emu take action kwamba ndo mtoto wako angekuwa ameuliwa ungefanyaje? Wakasema kwamba ya, najua kwamba unapitia wakati mgumu, lakini hii sio njia sahihi ya kuweza kusolve issue kama hii. Akamwambia kwa nini njia sahihi mwanzoni ilivyohitajika musolve swala kama hili mkashindwa kutumia usahihi, mkaamua kutumia mabavu kuweza kutudidimiza sisi Black Americans. Wakashindwa la kuongea, na badala yake kulikuwepo kuna kazani yake ambaye huyo dogo aliyefariki akawa anawatukana wale mapolisi, akawa anaambia hamwezi justice au mnataka kuniua na mimi kama mlivyomuua kazani yangu, niueni kwa sababu nyie hamna justice mnayoifanya, lakini mkishajiona mmeshindwa mnataka kurudi tena kwetu sisi tuwasaidie. Yaani sisi tukifanya vitu ni kwamba it's just like kama tunazingua ni Black Americans, ila akifanya white ni kwamba inahitajika justice. No way, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini baadaye mama aliweza kutoka kwenye vyombo vya habari akaamua kuongea ili mradi itulie. Baada ya kutulia, Lincoln wakati huo alikuwa anaugulia na maumivu ya ndani kwa ndani, analia sometimes, anaenda kwa washikaji zake ambao wote walitumikia wanajeshi, ambaye ni kama kaka zake. Sasa baada ya kuona ameshindwa kule, akaamua sasa kuwatumia wale madogo. Wale madogo si wana rekodi kama documentary, akataka atumie afikishe ujumbe kwa umma. Hapa ndipo movie inapoanza. Lincoln anaamua kutumia maamuzi magumu ya kutumia wanajeshi wake kwa sababu ana kibali cha kumiliki silaha nzito kubwa, pamoja na wale washikaji zake wote Black Americans, anawakusanya, wanaamua sasa kwenda kumteka captain wa kituo cha polisi. Alafu anaenda anamchukua, anaenda kuiteka kile kituo cha polisi ambapo yule alomuua mwanaye yupo. Baada ya kukiteka kile kituo cha polisi, kiliweza kuzingirwa na mapolisi wengi sana. Kitu ambacho alichotaka kukifanya yeye, aliweza kuwachukua pia na wale madogo waendelee kurekodi. Aliwaambia, nyie si mnataka documentary, si mnataka kufundisha umma, basi hii ndo njia sahihi. Japokuwa madogo walikuwa wanaogopa, walikuwa hawataki kuhusika katika hiyo issue, lakini waliweza kuexperience kitu kikubwa ambacho hata na hakika hao wanafunzi wenzie au walioenda kurekodi sehemu tofauti tofauti hawajaweza kuexperience kitu kama hichi. Movie ikaendelea kwamba mwamba baada ya kukiteka kituo cha polisi na kuwafunga polisi wote waliokuwepo mule ndani akiwemo na kapteni wa jeshi hilo la polisi katika kituo hicho, aliweza kumkamata yule ambaye aliotaka kumuua mwanaye, alimshikilia. Na kitu ambacho alikuwa na kiplani yeye, hakutaka kuua mtu yeyote, ila alichokuwa anakitaka ni kumuonyesha yule mwamba maumivu ambayo aliopitia Lincoln kwa muda wote huo baada ya kumpoteza mtoto wake wa pekee. Ni bora angekuwa na watoto wengi, ila alikuwa na mtoto huyo tu mmoja ambaye ni wa kiume na ndo kapotea. Kapotea katika issue ambayo it's not good kabisa, ni kuweza kwa mtu yeyote, yani ukimwelezea anaweza akawa kama vile anaona kwamba why unamuuaje kijana wa miaka 14? Anatumiaje bastola? How? Hata kama bastola ana uwezo wa kukuzuru? Haya, hana bastola yoyote, alikwambia hana bastola. Why you put a trigger on him na kumua? Unaona, lazima mtu yeyote utakayemwelezea lazima ajiulize maswali mengi.
Kulikuwa kuna watu kadhaa mule ndani, akaweza kuwachukua akatengeneza kama judgment mule mule ndani, kwamba akawaweka watu majaji na nini ambao wairudie tena kesi while wanarekodi. Ikarudiwa ile kesi, lakini ikarudiwa na raia ambao kidogo walikuwa wapo mule ndani pamoja na washikaji kadhaa ambao walifungwa walikuwemo mule ndani pamoja na mapolisi. Kukawa kuna positive side na negative side ili kujaji au kuhukumu ile kesi ya yule polisi. Katika kuhukumu kesi, kuweza kusolve ile kesi, kukatokea varangati pale, zikapigwa risasi mbili tatu, lakini ikasolviwa ile varangati. Baadaye wakakaa, ikaenda wakamlazimisha jamaa, wakamforce jamaa yule polisi mpaka akaongea ukweli, yani kwamba polisi aliongea akisema kwamba aliwajaji kutokana na their color, kitu ambacho nilikwambia mwanzoni kwamba je, utaweza kuvumilia ubaguzi ambao utakaotendewa ukiwa katika nchi ya amani kama Tanzania? Ubaguzi kama huo kukutana nao, sidhani kama unaweza kukutana nao. Baadaye alivyosema vile, kesi ikaendelea. Majaji wale waliochaguliwa majaji, kwa sababu kuna raia kadhaa walichaguliwa kama majaji, pamoja na moja kati ya dogo kati ya wale madogo naye akachaguliwa kuwepo katika wale watu 12 ambao wataenda kudiskasi awe ni guilty au not guilty, yani ametenda kosa au hajatenda kosa, sijui umeelewa. Baada ya kwenda kukaa kudiskasi, ikaweza kupatikana kwamba yule jamaa ametenda kosa, na kabla ya hapo kwenda kudiskasi aliambiwa kwamba unaona, wakisema umetenda kosa na kuua, na kama wakisema kwamba hujatenda kosa utatoka hapa na amani kabisa. Lakini nia na madhumuni ya Lincoln hakutaka kuua mtu yoyote, kumbuke, na hakuwa na nia ya kuua mtu yoyote, ila alimtishia na alitaka kumtishia ahisi yale maumivu ambayo alikuwa akipitia yeye. So after that Lincoln akawaacha majaji wakaenda kufanya judgment. Ni raia wa kawaida, lakini aliwachagua kama majaji 12 wale ambao wanafanya judgment kutokana na kesi husika. Wakaenda kufanya judgment akiwemo na dogo mmoja katika wale madogo ambao wanamrekodi Lincoln documentary. Wakaenda wakamrekodi, wakafanya judgment. Judgment pia wale madogo walirekodi kwa sababu Lincoln aliwaambia mrekodi kila kitu. Wakarudi kwamba polisi ana makosa na anahitaji kuhukumiwa. Lincoln alifanya nini sasa? Lincoln aliamua kuwachukua wale kumchukua yule polisi akamweka chini, akachukua bastola akamwekea nayo kwenye kichwa. Ilizuka tafaruki kubwa sana pale, wengine wakisema usimuue, wengine usifanye hivyo na nini, tafaruki kubwa sana. Lakini wanajeshi wenzie walikuwa wamezuia wale ambao washikaji zake walimuunga mkono kuweza kufanya kitendo hicho. Ile bastola akaipiga. Kabla ya kuipiga bastola alimwambia yule polisi, chukua simu yako wapigie familia yako, ongea nao kwa mara ya mwisho. Jamaa akaongea nao kwa mara ya mwisho. Mkewe alikuwa na taharuki kubwa kwa sababu mumewe alikuwa yupo kwenye mitandao yote, kwenye TV kote, kwenye channel zote za uandishi wa habari kote. While nje ya ile polisi huko nje kumetanda mapolisi, SWAT, FFU wote wapo wamejaa, mahelikopta yanapita, unaona. So baada ya hapo akaweka bastola kwenye kichwa cha mshikaji akapiga. Kupiga hakukuwa na risasi yoyote kwenye ile bastola, ila alifanya vile ili kumfundisha kwamba black people they are the same like you white people, wote ni same, wote ni binadamu. So nimekupitisha katika hiyo hali kusudi uhisi jinsi maumivu yale ambapo ulipomuua mwanangu, maumivu yale niliyokuwa nikipitia mimi. After that akawaruhusu watu wote wale wakarudishwa, wale sijui wafungwa wakarudishwa sehemu yao, Mapolisi wakakatwa kwa sababu walifungwa, walilokiwa mikono yao, ile loki za mikono zikatolewa, wote wakawekwa sawa. Wale washikaji akaamua kuwaambia wale washikaji zake watokee kwa mlango wa nyuma, sijui wa chini, kitu kama hivi, ili mradi wasipate kuonekana na mapolisi. Yaani mpaka tobo la kutokea walikuwa tayari washali plan. Akabakia yeye pamoja na polisi pamoja na wale madogo. Wakati wa kutoka ndipo steering wetu anaenda kuuawa. Wakati anatoka, yule polisi ambaye alitaka kumuua alimwambia kwamba umenifunza funzo kubwa sana, naomba tutoke mimi na wewe humu tukiwa salama salmini, tukiwa kama marafiki na sio kama maadui. So wakati wanatoka wale mapolisi waliokuwa nje, masnipers na nane, hawakuwa wanajua kwamba mwamba tayari washaya solve, washamaliza huko ndani. So sniper mmoja alipiga risasi kwenye kichwa cha Lincoln na Lincoln alikufa pale pale, ambapo ilizua taharuki kwa pale kwa wale madogo ambao walikuwa wakirekodi ile documentary. Kwa yule polisi alikuwa analia no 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 Lincoln, kitu kama hivi, unaona. It's just like a funzo ambalo amemfundisha kwa muda mchache sana alioiteka ile polisi, na movie ndio inaishia hapo. Endelea kuwa nasi katika YouTube channel yetu ya Bin_yusuph23, kwa sababu ukiendelea kuwa nasi na unakuwa nasi kivipi? Kwa njia ya kusubscribe tu, na hakuna njia nyingine. So ukiwa nasi tutaweza kuletea movie nyingi na kali zenye true story, lakini ukiachana na true story ambazo zina mafunzo. Hapa hatuna movie zile za favorite sijui za kupenda tu, ili mradi umependa unatizama, ili mradi ni movie. No, movie zetu hapa tunazoleta zote zina mafunzo. We deal with movies ambazo zina mafunzo. Ulikuwa nami Bin_yusuph23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. See you until the next time.